Hii ndiyo hali inayoshuhudiwa nchini kila kunapokuwa na maandamano. Moshi wa vitoa machozi hutanda hewani. Lengo la matumizi ya vitoa machozi ni kuwafurusha waandamanaji. Mambo yakizidi kuwa magumu kwa udumishaji wa usalama, malori haya ya maji ya mwasho hutumika. Wakati mwingine risasi za mipira au risasi za kawaida na marungu hutumiwa na maafisa wa polisi ili kuwadhibiti waandamanaji. Hata hivyo, katika kesi iliyowasilishwa na Saitabao Ole Kanchory iliyokuwa ikipinga utumizi wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi dhidi ya waandamanaji kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano ya wiki hii na wiki jana, mahakama imewaamuru polisi kutotumia vitoa machozi, maji ya mwasho na risasi katika kutawanya waandamanaji hadi kesi itakapoamuliwa. Jaji Mugure Thande pia ameitaka idara ya polisi kukoma kuwateka nyara waandamanaji au kutekeleza mauaji ya kiholela. Lakini je, hisia za Wakenya ni zipi kufuatia uamuzi huo?
Ni uamuzi ambao hauko sawa kwa sababu waandamanaji hawatembei waandamanaji peke yao, wanatembea na waandamanaji na watu wengine ambao huteka advantage ya hiyo maandamano kufanya na kuharibu mali za wananchi na pamoja na mali za serikali yetu.
It's really welcomed and it's a win to the citizens of Kenya, not only demonstrators, because it shows it's an uphold of the constitution. Because if you look nini inafanyika Kenya saizi, waandamanaji wanaanza wakiwa peaceful, but ina turn violent the moment police wanakuja na tear gas.
Hata hivyo, kwa baadhi ya Wakenya wanadai utumizi wa vitoa machozi umeimarisha biashara yao ya kuuza barakoa kunapokuwa na maandamano, huku wengine wakihofia kuwa afya yao itazidi kudorora endapo vitoa machozi vitaendelea kutumika.
Mambo ya tear gas imetusumbua sana. Sifanyangi biashara. Nafanyanga mimi ni oka ndio, lakini nafanyanga biashara ya kuuza manguo, lakini kwa dakika hii nimeona max watu wana sneeze, wanaumia, hewa imechafuka, nikaona heri nichukue max nisaidie Wakenya wenzangu.
Tunakuja kuuza mask sababu ile tear gas ilipigwa jana imechafua hewa mbaya sana.
Ona sasa hivi venye kuna tear gas huku bado inatu affect, inatusumbua kweli.
Kesi itatajwa tena tarehe 17 mwezi ujao kwa mwelekeo zaidi. Busara Naman, K24 Weekendi.